Lilinijia na kusema, kabla sija kuumba katika tumbo, tunarudia hiyo, katika tumbo ya mama yako.
Na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua.
Nataka urudishe mawazo, ndio huyu Joshua anakuchezea nyumbani, aachane na wewe. Semeni amina.
Amen.
Huyu andini kanguo tu alichukua wakati ulikuwa unakaa kwake. Fala yeye. Kuna yule alikujua kabla huyo Joshua kuzaliwa. Tunamtumia huyo leo akafanye miujiza in Jesus name.
Amen.
Siupatie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kabla sija kujua, usisahau na hiyo.
Kabla sijakuumba.
Wale mko na mtu mnabishana hapo kwa kazi, kabla hajaona umefungua hapo. Hai. Somebody knew you before. I give you that power of that man called Jesus Christ in Jesus mighty name.
Amen.
Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi tu jamani.
Amen.
Endelea. Nilikuita, you have to go very fast.
Kabla sijakuumba
We are finishing now. Kabla sija kuumba
katika tumbo nilikujua,
katika tumbo nilikujua,
na kabla ya hujatoka tumboni
na kabla hujatoka katika tumbo ya mama yako nilikutakasa.
nilikutakasa, nimekuweka kuwa manabii wa mataifa.
Oh my Father, my God, international prophet. Receive that power in Jesus name.
Amen.
Si lazima watu wakupigia makofi ndio uwe nabii. Unaweza pangana na Mungu na ukamwamini na ukawa nabii kikwako, ukawa nabii. Nabii si lazima arukeruke na Mungu mmoja. Nabii wa kutabiria ibada zake zinakuwa na nguvu. Akitoa hivi sadaka, hata kama ni ya 100, anaiongelesha inavuka mipaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Nabii wa kimataifa, watu wa kimataifa, mark that one, huwa hawatishi. Nataka wokovu wako leo ugeuke, uundwe upya. Ndio maana nimekwambia ingia hapa Sunday is very early. I want to change your life. The next 6 months zimebaki sasa hii mwaka, you will see a miracle. Jesus.
Amen. Amen.
Takusukuma na maombi mpaka tufungue hii kitu in Jesus name.
Amen.
Patieni Yesu makofi mazuri tu. Tujaribu tubadilishe tu maombi yetu. Tufike mapema tuombe. Badilisha one on one zako, zichukulie na maana na umuhimu wote. Badilisha matoleo yako, yachukue na umuhimu wote. You will see something you have never seen. From now 6 months, tuko katikati ya mwaka. Bwana atajionyesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nikakuita, sitaki uende slow.
Nami nilikutakasa,
Nami nikakuita. I teach you Thursday how you can read that Bible. Nami nimekuita, nilikutakasa,
nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekuita uwe nabii wa kimataifa.
Ndipo niliposema,
Ndipo na mimi kwa sababu ya woga nikaongopa. Sometimes kuna majina ukiwekelewa unaweza ongopa, unaambiwa wewe ndio utakomboa watu wa kwenyu, unajiangalia hivi, you are the one in Jesus name, and you will make it by fire by force.
Amen.
Tutasukumana hii miezi 6 ama 7 imebaki, tutakuwa kile Mungu alituumba tukue kwa jina la Yesu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Endelea.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema kwa sababu ya woga, wewe Mungu wangu, tazama,
Ee Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema,
sijui kusema. Hiyo ni moja.
maana mimi ni mtoto.
Mimi ni mtoto. Akaniambia, lakini Bwana akaniambia.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme.
Kuna watu hapa wanajiona ni watoto kwa sababu ango yako amezaliwa mbele yako, kwa sababu ango yako ako na kifua kukuliko, kwa sababu ango yako ako na mashamba kualiko, kwa sababu alikuwa mwanajeshi kitambo, kwa sababu si huyu jirani ako na si pesa ngapi. Ukijiangalia unajiona kama mtoto. Nimekutoa hiyo level. You are a great man of God in Jesus mighty name. Be empowered, be encouraged. My uncle, listen to me. Miaka umenishinda, lakini anointing, anointing, anointing hiyo hautanipita kwa jina la Yesu.
Amen.
Patieni Yesu makofi na stahili tunapomaliza.
Amen.
Endelea.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini Bwana akaniambia, usiseme hivyo ati wewe ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kila mtu nikutumaye kwake.
maana utakwenda kwa kila mtu nikutumaye kwake.
Nawe
Katika ibada hii ya leo, wale nitaanoint leo, wale Kuombea, nimekutuma kwa kila mtu, nimekutuma kwa shosho, nimekutuma kwa ango, nimekutuma kwa jirani wa uchawi, nimekutuma kwa maandui, nimekutuma kwa waganga. Every corner leo tunakutana kwa ndoto, watakimbia, watakimbia, majirani watakimbia, mashosho watakimbia, maandi watakimbia. Huyu amekatalia hapo kwa nyumba yako, leo nakutuma, atakimbia by fire. Jamani, receive that power in the name of Jesus.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukunie Yesu mambo mazima. Nambiye Mama Dennis Nzula nunathamie nunguzuva no azuva kanora eiwe chifu no athamie kana mwana we muchanganyikie banini ndeseka twi live kwa Facebook utatitwo mwandika no ngusoma Nzuva njini kamalisa.
Anaisye uwaandia.
Oh, anaise no andia
Anaisye uwaandia.
na yuchibu amuthamisia kina natia emea
Ndanesodhama nundu esakuwa mwitu wakwa Melita.
lakini iwe kata.
Aiwe naiwe nathame na nasyake thama.
Haya, pigia Yesu makofi mazuri. It's okay. Tunamhamisha in Jesus name. Kila muthenya mbandikia Nzuva na nchini kamalisa ngoma na basi ewote ya zamanya nani ngwendo lungia zamemea sama kwetwe Nzuva kana nake ndisi endete sama muno ndisiki sama we welwele utete iwe sasa ambia usiwe Nzuva wina thina ucio. Semeni amen.
Amen.
Kini wachu mwana ambie tuendete nesa. Sema amina.
Amen.
Yeyote amekalia kabaraka zako, ninamhamisha by fire by fire, ninamhamisha by fire. Wame wasiame, wame wasiame. Hizi biashara ni zetu, wame wasiame. Hii ndoa ni yetu, wame wasiame. Hizi kazi ni zetu, wame wasiame. Hii maploti ni yetu, wame wasiame. Ango alidanganyana, hiyo shamba si yake, ni yako in Jesus name.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Niliomba Mungu siku ingine na nikakuja kwa maombi hapo, kaambia Mungu nijue kile kinaendelea kwetu. Nikaonyeshwa kila kitu, nikaonyeshwa kila kitu. Wale mtatoka kwa nyumba hii mtaonyeshwa kila kitu kwa jina la Yesu. Ndiye aliyekatalia leo anahamishwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anakimbia na maleso usiku wa leo. Kuna mtu anarukiwa na maleso akikimbia in the name of Jesus. Nilipokuwa nikiomba asubuhi, nilisikia maisha ikiniambia, nikasikia roho ikiongea ikisema, mafuta ya hii madhabahu itafinyilia maadui pabaya, itafinyilia maadui pabaya. Wafinye wasifinye, wafinye wasifinye. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Awe ndwetele ngwata semi itatu ya thela. Sema amina.
Amen.
Ngwata semi itatu ya thela nashikanga na miezi 6 ama miezi 3 ikienda sana. Sema amina. Wale waliokutegea mitego tumechora laini leo, kabla miezi 3 wapatikane na hiyo mitego kwa jina la Yesu. Ile magonjwa ulikuwa nayo tunahamisha napeleka kwao, roho inapiga hodi kwao. Vita waliokutengenezea tunageuza by fire by power, wanaanza kupigwa na kitu hawajui. Maandiko inasemanga hivi, waovu watakimbizwa bila mtu yeyote kuwakimbisha. Kuanzia siku ya leo wakimbizwa kwa jina la Yesu, wakimbizwa na vitambi zao, wengine wakimbizwa tu, mtaona wanavuka malepo wakiinama wakienda. Roho ya hapa inakimbisha maadui, roho ya hapa inawatoa mbio mbio, ni kusanya kusanya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi. Hatutateseka mbele ya hapo. Something must be done in Jesus name.
Amen.
Ibada zako siende siongee kutoka leo. Madhabihu zako sianze kuongea kutoka leo.
Amen.
Ufanye vitu za maana kwa Mungu, naye atakupenda siku zote.
Amen.
Nimekuinulia madhabahu wiki hii. Mark my word. Nimekuinulia madhabahu wiki hii ikuvurutie baraka kwa jina la Yesu.
Pia nimekuita uwe kama nabii, twende haraka haraka, wa kimataifa, eh? Nimekutakasa, nimekuita. That is not my word. It's the Bible now, and that's why I'm waiting for that.
Kabla sijakuumba
Ni kabla sija kuumba
katika tumbo nilikujua,
katika tumbo nilikujua,
na kabla hujatoka tumboni
kabla hujatoka kwa tumbo ya mama yako nilikutakasa, nimekuweka uwe international prophet, yani nimekuteua uwe kama nabii wa kimataifa.
nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Wale mko hapa, manabii waongeangi na mikono, manabii wanatumianga kinywa vile naongea hapa. Mungu ameniambia hata kabla sijaomba nitakuwa tu naongelesha mtu, inaenda inatendeka, naongelesha mtu, inaenda inatendeka, tunapigiana simu, inaenda inatendeka, ninaongea tukiwa one on one, inaenda inatendeka. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu.
Amen.
Toa hiyo harmony isikuwe hapo. Sema amen.
Amen.
Vinywa vyenyu sipate anointing ya kuongea.
Amen.
Ikiwa wachawi wako na hiyo anointing ya kuongea, vitu zinafanyika. Nyinyi sasa ndio wakali wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuita, nimekutakasa.
Amen.
Yeah. Uwe nabii. Endelea ile mstari kwa hapo mbele.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini Bwana akaniambia usiogope, usiseme ati mimi ni mtoto.
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nikutumaye kwake, nawe utasema neno nitakalokuambia.
Utakwenda kwa kila mtu nikutamaye kwake, nawe utasema yale nitakwambia.
Usiogope kwa sababu yao, maana mimi ni pamoja nawe
Usiogope kwa sababu yao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana wa mabwana.
nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake,
Bwana akanyosha. Hapo ndio tulikuwa tumefika, tumalishe napo. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake.
akaniguza kinywa changu.
He touched my mouth.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu. Wale mtatoka hapa, endeni na neno la Mungu. Enda uongee na kazi yako kiroho, ipanuke by fire by force. Endelea.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Angalia, nenda verse 10 inasema nimekupea uwezo. Kimbia hapo mstari wa 10, the same chapter inasema nimekupea uwezo wa kung'oa. Hawa mko hapa leo, mliitwa zamani, ni vile amujui, mliitwa zamani sana.
Ndio hiyo basi.
Wito wenu umeanza kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo vita yote mnaonanga mkipitia ni kwa sababu kuko na kitu cha Mungu uko nacho. Hiyo kitu ionekane kutoka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Iseme hivi.
Verse 10.
Verse 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
na juu ya ufalme, ili kung'oa
Oh.
na kubomoa
Kung'oa
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Wale utaweza underline hiyo verse 10, uibebe siku zote. Wakileta umaskini ng'oa, uhamishe kwa jirani kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakileta kisirani ng'oa by fire by force. Angalia, nimekupa uwezo wa kung'oa, kuharibu. Hesabie zote.
Angalia, nimekuweka leo juu ya ufalme,
Nimekuweka leo juu ya ufalme ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza.
ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda,
Ili Nyakundi niangaliage Facebook kama iko na sauti.
kujenga na kupanda,
Wale nilipea hiyo kazi walisahau. Ili kufanya nini?
kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kupanda. Matthew chapter 14 verse chapter 15 verse 13. Kwa haraka sana. Kila pando asilolipanda baba yako, underline that. Kile wameleta kwako tubebe leo tuende naye kwa jina la Yesu. Napenda jamaa anaitwa Samson. Patia
Matthew chapter 15 verse 13.
Matthew chapter 15 verse 13.
Verse 13. Akajibu
Akajibu akaniambia, akasema, kila pando asilolipanda Yangu wa mbinguni Litang'olewa.
akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Rudia tena.
Akajibu akasema,
Akajibu Bwana Yesu akasema,
kila pando asilolipanda
kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Yesu makofi mazuri. Huo uwezo uko kwa mikono yako, enda uutumie vile unataka kwa jina la Yesu. Somebody say amen.
Amen.
Kuna vitu natamkanga tukiomba, sishike na uzizingatie. Huenda matunda yako ya baraka iko kwa hiyo maneno yangu, unaweza ona ni ya kawaida. Somebody say amen.
Amen.
Hata haijapita, huwa nakumbuka nikiombea watu vitu tajataja. Haijapita hata kama ni wiki mbili tatu, mama wewe nakufanyia deliverance hapa, unakumbuka? Nikasema hukusikia, labda wale walikuwa karibu walisikia. Nikasema we isimalize wiki 3 watoto hajapata kazi. Sijui kama ulisikia kwa deliverance. Kijana wako ameletea 1000 jana hapa. Akasema siku nilipomwambia atapata kazi, alienda akaipata. Aliongopa nyumba isifungwe, nikamwambia itafungwa. Akaniambia hii ni shukurani, ulitoa unabii ukasema nyumba ifungwe, shika hii 1000. Msichana wako akaingia mahali. Wale mtaamini nikiomba, pokeeni kile nitasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinywa changu ni international. Hata chako ni international.
Amen.
Hakuna kitu nitaongea ikatae kwenda, tutaipush in Jesus name.
Amen.
Niliongea pale hivyo tu. Kumaliza hivyo. Nimeangalia, huwa nakuombea, nimeombea huyu, ushuhuda wake ndio huyu. Kanisa lazima iwe na maushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Walikuwa wanaenda kulipa karo ya huyu, kitu ikamwambia pelekea apostle kwanza 10,000. Siku alipelekea, baadaye mtu akaja akamwambia shika hii pesa ulipie mtoto shule. Akarudishiwa zile aliletea huko. Sometimes usipojipenda, Mungu wangu atakupenda times 7 Jesus name.
Amen.
Hata Yesu makofi mazuri. Na sijakuja kunyang'anya mtu. Yule mama alikuja na 10,000 ya TV, nikamwambia asinipatie sababu ako na deni ya Equity. Nikamwambia enda ulipe hiyo kwanza. Nimeona Sunday ameniandikia TV. Siko hapa nikunyang'anya, nitakufundisha kutumikia Mungu. Hata kama niko na mahitaji, nitakufundisha kwanza kutumikia Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ukimaliza, you will see the faithfulness of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Wale mtapata na huduma hii, you are on the safe side financially na hata kimaisha. Mungu atakulinda in Jesus name.
Amen.
Nimesiona kila mahali kwa video. Naombea mtu leo kukaa anapata ushuhuda wake. Sema amen.
Amen.
Hapa ni area ya prophecy. Hata maombi ni prophecy na mahubiri ni prophecy. Kuna kitu unaweza ukafanya leo ukaokoa maisha yako.
Amen.
Ukadhani ni mtumishi wa Bwana umeokolea, kumbe ni maisha yako umeokoa in Jesus name.
Amen.
Wale watu hushikilia madhabahu isiende chini, Mungu anajua kushika maisha yao hivi. Hata uyapige na mawe, hiyo mawe inangonga inakurudia kwa jina la Yesu.
Amen.
Be connected in Jesus name. Kwa Yesu makofi mazuri. Kile huwa unaandika kwa bahasha na somanga na inaanza maombi yake, na nitaomba mpaka siku kitatimia in Jesus name. Nimejipatia siku za Friday, Saturday na Sunday. Nakaa hapa kutoka Friday, Saturday mpaka Sunday. Naenda either Monday asubuhi. Niombee yale mahitaji utaleta kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu gani? Pale juu ameshika sana. Na nataka nipasue hapa kwa jina la Yesu. Nitakusaidia kupasua Mahali wamekamata in Jesus name.
Amen.
Ukija hapa, kuja personally kutafuta Mungu wako, utamwona ushangae kwa jina la Yesu.
Amen.
Miracles asipokelewi na watu, miracle hupokelewa na individual. The way you believe you receive in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu aliniambia kwa ndoto, aliambiwa tafuta connection yako personally na mtumishi wa Bwana. Nikamwambia that is true. Make sure you serve the altar of your prophet always with whatever amount little or big you have in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Kama sasa unaona tunakimbizana tuingie kwa masafa ya laini ile yetu, sababu kipindi kama hiki sasa injili iko kwa mitandao na iko kwa ma TV. Sema amen.
Amen.
Unaona hiyo Facebook inaenda sauti, hauna simu.